Shukran sana Njami Keboi kwa taarifa hiyo. Huku tukizidi kusonga mbele ni kwamba shughuli za utendakazi katika kaunti huenda zikaathirika pakubwa baada ya bunge kwenda katika kipindi cha mapumziko bila kujadili suala la kupunguza fedha zenye thamani ya shilingi bilioni 9 katika mwaka wa kifedha wa 2018 na 2019. Akizungumza na wanahabari, mwenyekiti wa baraza hilo Wycliffe Oparanya aliashiria kuwa kaunti hazitaweza kutoa huduma inavyofaa, kwani hatua hiyo ya kupunguza fedha imeathiri pakubwa shughuli za kaunti. Oparanya aliongeza kuwa wanakandarasi hawataweza kulipwa kwa huduma wanazotoa, swala ambalo litawachochea baadhi ya wawasilishaji wa kesi mahakamani na hata kuahirishwa kwa miradi inayoendelea.
The Council of Governors, therefore, is requesting the Director of Criminal Investigation to be seized of this matter, investigate and clarify forthwith to avert the speculations and anxiety created in the public. The Council of Governors has also resolved that on this particular issue of the audited accounts of the financial year 2017-2018, they will not appear before the Senate until the matter is resolved by the Director of Criminal Investigation.